Za kitaifa, na tunaianzia habari yetu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kundi la kwanza la mahujaji lililosafiri kwenda katika ibada ya hija nchini Saudi Arabia kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limerejea nchini leo na kulakiwa na ndugu jamaa na marafiki katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wakizungumza uwanjani hapo, baadhi ya mahujaji waliopata bahati ya kwenda hija mwaka huu ikiwa ni sehemu ya kutimiza nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu wamesema pamoja na changamoto ya janga la kidunia la Uviko 19, lakini ibada ya hija walitekeleza bila vikwazo vyovyote.
Tulipokuwa kule kwa ujumla, tuliombea nchi na wananchi wake, lakini tulimwombea rais na wasaidizi wake, lakini tuliombea viongozi wote wa dini, na tuliombea nchi kwa sababu ni kuonyesha upendo na uzalendo kwa nchi yetu, kwa sababu mafundisho ya dini yanatuambia hubul watan minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani.
Taratibu zilikuwa ni mpya nyingi tofauti zilizozoeleka kutokana na COVID. Kuna ugumu umepatikana, lakini alhamdulillah serikali ya Saudia imejitahidi kufanya kila inaloweza watu wamalize ibada yao kwa uzuri.
Mambo yameenda vizuri. BAKWATA ni shirika nzuri na watangazia Watanzania wenzangu kila aina ya ibada ambayo tulitarajiwa kufanya, viongozi wetu wa dini watuelekeza na tulifika kila maeneo yote ambayo tulipaswa kufanya.
Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Nuhu Mruma ametoa wito kwa Waislamu nchini kujitokeza kufanya ibada hiyo ya hija kwa kuwa Tanzania ina nafasi zaidi ya 11,000 lakini wanaojitokeza ni wachache.
Lakini kubwa zaidi, hamasa tunazidi kuitoa kwa wananchi na Watanzania wote, Waislamu wengi kuhusu elimu ya hija, kwa sababu bado mahujaji wamekuwa ni wachache sana, hasa kwa Tanzania bara na hata Tanzania kwa ujumla, bado namba ya mahujaji ni ndogo kulingana na population ya Waislamu tulionayo. Kwa hiyo tuna
Wakati huo huo, utaratibu mpya wa kuwatoza wanahabari wa shilingi 100,000 kila chombo wanapofika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ili kupata kibali cha kuchukua matukio ya habari umepokelewa kwa hisia tofauti na wananchi wanaofika kwenye uwanja huo, ambapo miongoni mwao walioshtushwa na utaratibu huo ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Siku hii ya leo kuna jambo muhimu kabisa hapa limetusikitisha kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, hasa kuhusiana na yale malipo ya wanahabari. Unaposema mwanahabari aje kulipa 100,000 ndio aendelee kuchukua taarifa hapa kwenye uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere, kwa kweli hili linatusikitisha. Mimi kama afisa habari ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa kweli imetusikitisha. Lakini
za viwanja vya ndege na wizara husika ilipate hili kwamba hii nadhani habari ni muhimu sana kwa wananchi wote, wapate habari za hija, wapate habari za nchi, hata habari za uwanja wetu huu, kutangaza vizuri na kuona huduma ambazo zinatokea uwanjani hapa ni jambo la muhimu la kuwajuza wananchi. Tukisema kwamba tulipie, nadhani ni adha kubwa sana. Hili kwa kweli tutalifikisha, ni kilio chetu, na tunaomba wakuu wanaohusika na idara hizo za
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, ibada ya hija ni moja kati ya nguzo tano za dini ya Kiislamu, na ibada ya hija ni mara moja tu katika maisha ya Muislamu. Hiyo ni katika mafundisho ya dini ya Kiislamu. Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ya mahujaji. Mtazamaji, tutoke Dar es